Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Ikiwa siku ya jana tumetoka kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania, mchezo wa 19 kati ya timu zote mbili, yani upande wa Azam FC lakini pia na Young African. Azam wakiwa uwanja nyumbani, uwanja wa Azam Complex Chamazi, waliweza kukubali kichapo cha mabao 2-1. Katika mchezo huo kulikuwa kuna matukio mbalimbali ambayo yaliweza kutokea. So nitakwambia matukio gani ambayo yalitokea na mwamuzi aliamuru vipi matukio hayo. Kisha kabla ya kuelekea huko kwenye matukio, basi tuanze na takwimu za mchezo huo, lakini pia na msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania baada ya mchezo huo wa jana. Tukiangalia mnamo katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania top 4. Timu ya kwanza ni Young African, wamecheza michezo 19 wakiwa wamejikusanyia pointi 51 wakiwa na jumla ya mabao 28. Wameshinda michezo 16, wamedraw michezo mitatu wakiwa hawajapoteza mchezo. Timu inayofuatia ni watani zao wa jadi ambao ni Simba Sports Club wakiwa nafasi ya pili. Wamecheza michezo 17, wana jumla ya mabao 30. Wamecheza michezo 17, wana jumla ya pointi 37, wana jumla ya mabao 15, wameshinda michezo 11, wamedraw michezo 4 na wameruzi michezo miwili. Azam wakiwa nafasi ya tatu, wao wamecheza michezo 19, wana jumla ya pointi 28, wameshinda michezo 8, wamedraw michezo 4 wakiwa wamepata vichapo vya michezo 7. Na timu ya nne katika top 4 ni Namungo FC, wamecheza michezo 19, wana jumla ya pointi 26, wamewin michezo 6, wamedraw michezo 8 na wamepata vichapo katika michezo 5. Huo ndo msimamo top 4. Lakini pia tukiangalia mchezo wa jana ambapo Yanga waliibuka na ushindi wa magoli 2-1. Bao la kwanza wakitangulia upande wa Azam lilifungwa mapema kabisa dakika ya 11, bao ambalo lilifungwa na Rogers Kola. Rogers Kola aliweza kuwatanguliza bao la kwanza Azam, na tukiangalia upande wa assist ilitoka kwa Bruce Kangwa. Bruce Kangwa alipiga cross safi kabisa na akawapatia Azam. Katika upande wa matukio naweza nikasema bao la Azam ambalo walilifunga halikuwa na shida yoyote, hakuwa offside mfungaji, alikuwa onside, so bao la Azam lilikuwa lina uhalali kabisa. Tukiingia kwenye upande wa magoli ya Yanga, bao la kwanza la kusawazisha na bao la nyongeza, basi hapa kuna jambo la kuangalia kwa makini kabisa. Bao la kwanza la Yanga la kusawazisha lilifungwa dakika 17 kupitia mkwaju wa penalty. Yanga Sports Club walipewa penalty dakika hizo ni mara baada ya mchezaji Saido Ntibazonkiza kudondoshwa ndani ya 18. Kipa wa Azam alipigiwa mpira shuti kutoka nje ya 18 akaondoa, yani akautema ule mpira. Na wakati akiwa katika harakati za kutaka kukumbatia mpira kabisa, ndipo mchezaji Saido Ntibazonkiza akausogeza kwa mguu, yani akataka uondoe ili aende kufunga. Goalkeeper badala ya kudaka mpira akawa amedaka miguu ya Saido Ntibazonkiza. Hiyo ikapelekea mwamuzi kuamua kutenga penalty. Mwamuzi akaona yes, Saido Ntibazonkiza amechezewa madhambi na goalkeeper badala ya kushika mpira akashika miguu ya mtu, so ilistahili kwa penalty. Ndipo mwamuzi akaamua kuweka penalty. Anaitwa Nasolo Mwinchum. Mwinchum Nasolo akaamua kuweka penalty ambayo iliwawezesha Yanga kupata bao kupitia mkwaju wa penalty ambapo walisawazisha. Na bao la pili la Yanga lilifungwa dakika 78 ambapo lilifungwa na Fiston Kalala Mayele. Ni bao ambalo halina shida yoyote, bao safi kabisa. Wakati mfungaji Fiston Kalala Mayele anaenda kufunga bao hilo dakika hizo za 78, Aggrey Morris alikuwa sehemu ambayo alikuwa anaiondoa offside. So mfungaji Fiston Kalala Mayele amefunga bao ambalo ni sahihi kabisa, hakuna shida yoyote. Lakini miongoni mwa matukio ambayo watu wengi wanajiuliza kwa nini imekuwa hivi imekuwa vile, ni zile kadi za njano ambazo zilikuwa zinatolewa na mwamuzi wakati. Yes, mchezo ulikuwa na pressure ilikuwa ni kubwa katika mchezo, lakini kuna kadi nyingi ambazo alizitoa zinaonekana hazina usahihi. Nitaomba nipite katika yale mambo 10, nitakusomea jambo moja linalomgusia mwamuzi na maamuzi ambayo aliyatoa. Katika mambo 10 Ally Kamwe ni jambo la 9 linalomzungumzia mwamuzi Nasolo Mwinchum. Habari iko hivi: mechi yenye kasi juu ya kupima level ya utimamu wa mwili wa mwamuzi. Refa Nasolo Mwinchum alizidiwa na kasi ya mchezo. Yako baadhi ya maamuzi alifanya bila uhakika na kwa kuchelewa kufika kwenye matukio. Yes, hiyo inamhukumu mwamuzi. Kuna maamuzi ambayo aliyafanya pasina kuwa na uhakika. Lakini pia tukiangalia miongoni mwa penalty ambayo Yanga Sports Club walinyimwa wazi kabisa ni penalty ya dakika za mwanzo kabisa. Ni kwamba mchezaji Juma Shaban alipiga cross wakati Fiston Kalala Mayele anaruka kutaka kuingiza mpira kimiani, mchezaji wa timu ya Azam na Odha Aggrey Morris aliamua auondoe mpira kwa mkono. Mara baada ya kuona ule mpira umemzidi urefu akauondoa kwa mkono na mwamuzi akapeta bila ya kufanya maamuzi yoyote. Na kama mwamuzi angeamua kufanya maamuzi katika tukio lile, basi Aggrey Morris angepewa moja kwa moja kadi nyekundu, lakini pia na Yanga wangenufaika na penalty na huenda mchezo ungemalizika kwa mabao 3-1 kama Yanga wangefanikiwa kufunga ile penalty. Ukiangalia mpira ulikusha mzidi, so aliamua kuondoa kwa mikono ili mchezaji aliyeko nyuma yake ambaye ni Fiston Kalala Mayele asiweze kuugusa. Kuondoa mpira kwa makusudi kabisa kwa mkono, ile haistahili kuwa kadi ya njano bali ni nyekundu moja kwa moja, lakini mwamuzi aliamua kupeta bila ya kutoa kadi wala kutoa penalty, japo dakika ya 15 kwenda 17 ndipo aliamua kuweka penalty ambapo Saido Ntibazonkiza alidondosha ndani ya 18. Marefali wa Tanzania wamekuwa wanapenda sana kubalance, mfano upande fulani akifanya tukio fulani na upande fulani anafanya tukio fulani, yani anafanya maamuzi kwa kutaka kubalance, lakini muda mwingine huwa hawazingatii sheria 17 za mpira. Ukiangalia mwanzoni kawanyima penalty, lakini mara ya pili tukio lingine limetokea ametoa penalty. Lakini wengine wanasema kwamba kama ingetokea ile penalty ya Mwanza Aggrey Morris wakati anaondoa mpira kwa mkono angekuwa ameitoa upande wa Yanga, basi hii ya pili asingeitoa. Yaani ni vigumu kutoa penalty mbili kwa wakati mmoja, hata kama makosa yataonekana kabisa yanamhukumu mchezaji kwamba kafanya makosa ya makusudi. Kama ambavyo nimekujuza matukio hayo, goli la Yanga au magoli ambayo yalifunga yalikuwa ni magoli ambayo ni sahihi kabisa. Saido Ntibazonkiza penalty waliopewa ilikuwa ni sahihi Yanga kupewa, lakini pia Yanga wamenyimwa penalty ya wazi mara baada ya Aggrey Morris kuondoa mpira kwa mkono. Lakini pia zimetoka kadi za njano ambazo nyingine hazikueleweka, yani mwamuzi ni kama aliingia katika mtego wa pressure na kujikuta anatoa kadi ambazo hazikuwa na sababu ya msingi, na mchezo ukamalizika hivyo, Azam wakapata kichapo cha magoli 2-1. Katika uwanja wa nyumbani wamekubali kupata kichapo, wamepigwa nyumbani na ugenini. Walipigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa mabao 2 na wamepigwa katika uwanja wa kwao Azam Complex Chamazi mabao 2-1. Utakuwa na maoni yapi kuhusiana na matukio ambayo yali happen kwa siku hiyo ya jana Yanga na Azam walipokutana? Inaitwa Derby in Dar es Salaam, lakini kuna muda mwingine maana halisi ya Derby in Dar es Salaam ni kama inapotea. Azam wamekubali mfululizo kupata kichapo kutoka kwa wananchi, yani kutoka upande wa Yanga. Na ukiangalia mchezo wa jana, mchezo mwanzoni ulikuwa open sana. Matokeo hayo lakini pia na matokeo yaliyotokea siku ya jana, utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment kwenye comment section. Asante.